Hivi wewe ukwenda kunivunja kiuno?
Samahani, sikujua kama upo getini.
Samahani yani eh?
Samahani, nisamehe. Sasa mimi kosa langu nini jamani?
Hii ni wrong choice ya moyo wangu, nilichagua penye machozi badala ya furaha. Mapenzi yakawa siri ndani ya giza, upendo ukawa kifungo cha maumivu. Nimebeba siri nisiyoweza kusema, nimeumia kimya nisijulikane. Kati ya upendo na wajibu, nimebaki nimevunjika katikati. Uliniahidi dunia yenye mwanga, lakini niliona kivuli cha huzuni. Kila hatua niliyopiga kwako ilinisogeza karibu na maanguko. Kuna moyo uliolia kwa ajili yako, ulioacha bila majibu, na kuna mwingine aliyekushikilia, lakini hakukupa
Priska, mdogo wangu anaumwa sana Priska, hivyo mtengenezee chai ya moto na usiweke kitu chochote kile.
Kaka, lakini chai ipo tayari toka muda na nimejaribu kukugongea hata hujafungua mlango.
Ah, usijali, unajua tena uchovu wa kazi, nilirudi usiku nimechoka sana. Kwa hivyo hapa nahitaji niwahi ofisini, mzingatie mdogo wangu.
Haina shida, ngoja nikamtengenezee.
Kama kuna chochote kitatokea nipigie. Tumeelewana? Wai.
Mr. Michael yuko wapi? Maana simuoni hapa.
Samahani, nilisahau kukwambia Mr. Michael ameenda kufuatilia, kuna mizigo ilikuwa njiani, hivyo nahisi kaenda kufuatilia, akimaliza atarudi.
Anyway, nadhani mmeona posti ambazo nimeposti mtandaoni kuhusiana na mdogo wangu. Sasa sitokuwa ofisini na sijajua sitokuwa kwa muda gani. Madam hapo, najua hujai kuniangusha, kwa hiyo nakutegemea sana kwenye hili. Mr. hapo, ningeomba uzime hisia na utumie akili. Najua wewe ni smart sana. Naomba sana ushirikiane na mwenzio kufanya kazi kwa bidii.
Kwanza nikupe pole kwa kila kitu, maana taarifa zilitushtua sana. Mpaka sasa hatuelewi mwafaka ulioko, ila kwa kuwa wewe mwenyewe umewasilisha mezani, tutashirikiana naye bega kwa bega. Pia nitashirikiana na mwenzangu kama ulivyoomba, na tutaifanya kazi yako ipasavyo.
Ili swala linaonekana ni zito.
Bosi, inaonekana hayuko sawa kabisa.
Nafikiri tuwe makini katika kazi, maana tukivurunda, nafikiri unaijua hii.
Naelewa.
Haya, tuache kuchamba.
Tufanye kazi.
Iangalie, isuse, iangalie, isuse, iangalie. Alelelelele, twende iangalie, isuse, iangalie. Ah.
Wewe vipi tena? Aliyekwambia uingie humu ndani ni nani? Hichi chumba hamruhusiwi kuingia wewe na huyo mwenzako. Sijui unanielewa? Yaani hichi chumba anayeruhusiwa kuingia ni mimi, wifi yangu na mpenzi. Si unaona sasa unanichanganya? Atoka, naomba utoke tena usirudi humu. Ushasikia?
Hii ni wrong choice ya moyo wangu. Nilichagua penye machozi badala ya furaha. Mapenzi yakawa siri ndani ya giza, upendo ukawa kifungo cha maumivu. Nimebeba siri nisiyoweza kusema, nimeumia kimya nisijulikane. Kati ya upendo na wajibu, nimebaki nimevunjika katikati.
Hivi wewe, nimekwambia unibandikie chai, umekataa. Aya, nenda kaniletee kindoo, nataka niweke maji nikaoge.
Unajikuta nani labda? Queen au?
Kuna nini hapa? Ngoja basi kwanza. Pi. Kinaendelea nini hapa?
Nisamehe kaka. Kajiunguza.
Ameniunguza.
Kajimwagia maji.
Unachukua maamuzi ya kumuunguza mdogo wangu na maji ya moto? Pole. Nisikilize sasa. Tangu uingie humu ndani, kuna siku umelala njaa wewe? Kuna siku umekosa chochote humu ndani? Sasa nisikilize vizuri. Wewe ulikuja tu kwa niaba ya ndugu yako. Sasa basi, naomba ukusanye virago vyako uondoke. Tunaelewana?
Nisamehe.
Nafikiri mimi nimeshamaliza.
Naomba nisamehe bosi, haitojirudia.
Naenda kazini. Nikirudi nisimkute huyo.
Nisamehe.
Hamna.
Priska, nini kinaendelea katika nyumba yangu?
Mimi sijui.
Unanificha? Nimesikia kelele huko nje kama za watu wanagombana, afu unaniambia wewe haujui.
Itakuwa tu majirani wanagombana gombana kule.
Naona nidhamu ya woga katika uso wako. Nini kinachoendelea? Hiyo si simu yangu hiyo.
Nilikuwa naipeleka chaji.
Ah. Umeanza kunikagua eh? Umeanza kunikagua eh? Nakuuliza, unanifuatilia siku hizi mimi?
Hamna.
Wewe.
Nimebeba siri nisiyoweza kusema, nimeumia kimya nisijulikane, kati ya upendo na wajibu, nimebaki nimevunjika katikati. Uliniahidi dunia yenye mwanga. Hii ni wrong choice ya maisha yangu. Nilitafuta mapenzi nikapata vita, nilitafuta furaha nikapata machozi, nilipenda lakini nikapoteza kila kitu. Labda siku moja nitapata msamaha, labda moyo wangu utapona tena, lakini jina lako litaendelea kubaki kama kovu la upendo.